Mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala. Moja kwa moja mtazamaji, TRC Reli TV ipo katika kijiji cha Savana hapa Arumeru mkoani Arusha, mahali ambapo maandalizi ya kuipokea treni yapo ukingoni kabisa, na unasikia shangwe la wananchi likiendelea kwa pembeni, na unamshuhudia mkuu wa wilaya Jerry Muro akiwa ni miongoni mwa wakuu wa wilaya wa kwanza kabisa kushiriki zoezi la kupigilia reli. Basi karibu mtazamaji, katika moja kati ya ziara ambayo ameifanya Jerry Muro ni kuzungumza na wananchi hawa wa Arumeru. Kwanza amewahakikishia usafiri wa treni ni gharama nafuu sana. Nikuibie siri tu, ni shilingi 18,000 kutoka Dar es Salaam hadi Arusha. Hebu tumsikilize.
Magufuli oye! Magufuli juu! Mimi niwashukuru sana wananchi wangu. Lakini kazi ya pili tuliyoifanya leo ni kutoa elimu kwa umma katika kuhakikisha jamii zinazoishi pembezoni mwa reli hii na haswa upande huu wetu wa wilaya ya Arumeru zinafahamu kanuni, taratibu na sheria. Lakini pia tumeziandaa jamii hizi katika kupokea gari moshi ambalo litaanza kuingia mkoa wetu wa Arusha muda si mrefu kuanzia sasa. Tumewafundisha na tumewaelekeza kwanza namna ya kutumia fursa zilizopo katika njia hii, maana gari moshi linapoanza safari zake la mizigo na abiria, ziko fursa mbalimbali. Fursa mojawapo ni ya usafiri. Leo habari njema ni kwamba mwananchi kutoka wilaya ya Arumeru mkoani Arusha kwenda Dar es Salaam ni shilingi 18,000, na anakula chakula chake cha mchana nyumbani, anaingia kwenye treni jioni, anapumzika, analala. Wenzio akiamka mkoani Arusha, yeye anaamka yuko Dar es Salaam. Lakini jambo lingine la pili ni unafuu wa usafirishaji wa mizigo.
Emmanuel Mchembe ni katibu tawala wilaya ya Arumeru ambaye anasema reli inakuja, lakini jukumu la kuilinda reli hii ni la kila mmoja wetu, hasa wananchi hawa wa Arumeru ambao reli inapita kwenye maeneo yao.
Nani ataweka mazingira salama? Ni wewe na mimi, na ni kwa sababu tukikilinda kitatuhudumia wote. Lakini nilikuwa nasema sehemu moja hapo, naomba nirudie. Treni haina mazoea, ila tukitaka tuizoee tutasikia maelezo yenye kutuelimisha. Na huku tuna msemo wetu, tuna kile kielezi, kile ni kielezi, sio kivumishi, kielezi. Tunasema unaliona liko kule, dhani kwa mbali. Kuna kale kamsemo kile tunasema tapita chap. Sasa kupita chap katika treni, ukishanasa pale pikipiki ile ukadhani uko mbali, likishanasa sumaku ile natembea kwenye mataaluma haya, maana yake unataka kupita chap, lenyewe linapita na wewe chap. Kwa sababu lenyewe halipiti na wewe likakuacha pale, litakusaga saga mpaka moshi.
Mtazamaji, hakika habari njema kwa wananchi wa kata za Malula, Maroroni, Kikatiti, Maji ya Chai na wale wanaoishi katika kata hii ya Usa River, kwani hawa wote hawakushuhudia treni ya abiria wala mizigo ikipita hapa, lakini maamuzi ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli yameleta usafiri huu kwenye jiji hili la kitalii. Kutokana na kutarajiwa kuanza kwa safari za treni hapa mkoani Arusha, shirika la reli Tanzania TRC kwa unyenyekevu mkubwa kabisa linawasihi wananchi, hasa kina mama, kuwa makini na watoto wao ambao wamekuwa na tabia ya kucheza juu ya reli, kwani jambo hilo ni hatari kwa usalama wa maisha yao.
Kwa hiyo watoto, ni vizuri msikae kwenye maeneo haya, msicheze wala msivuke kabla hamjaangalia kushoto na kulia kama hamna treni au la. Lakini pili ni sisi watu wazima. Sisi watu wazima ndio ambao tunakatiza kwenye vivuko kuelekea kutoka upande huu wa kijiji kwenda upande mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba muwe na tahadhari mnapovuka kwenye reli. Tunatambua kwamba kuna vivuko rasmi, vile vivuko ambavyo sisi tumeviwekea alama. Kwa hiyo maeneo haya tunaomba mnapovuka mziheshimu zile alama, kwa maana kwamba mkiona ile X ama mkasi mkubwa, kama ni pikipiki, kama ni gari, kama ni ukwama na chombo kingine chochote, kisimame, kiangalie kama kuna hamna treni ndio wapite.
Hata hivyo, Jamila Mbaruku ambaye ni mkuu wa kitengo cha habari kutoka TRC amesisitiza juu ya wazazi kuchukua tahadhari, kwani eneo la reli si salama tena kwa watoto.
Ila tu ningetaka kuwakumbusha kwa sasa hivi eneo la reli si salama tena. Kwa hiyo tuwe makini na familia zetu, Kuweza kuangalia watoto wasiweze kutembea katika reli, wasiweze kucheza michezo mbalimbali katika reli, na reli sasa hivi itakuwa inafanya kazi mara kwa mara. Tushirikiane kwa pamoja kuilinda reli yetu na kuitunza reli yetu.
Sasa Focus Makoye Sahani ni mkurugenzi wa uendeshaji wa huduma za usafiri ambaye anatoa taarifa rasmi juu ya ujio wa treni ya kwanza ya mizigo ambayo itawasili muda wowote kuanzia sasa. Kumbuka, hii ni mara baada ya miaka 30 kupita.
Tuna mategemeo ya kupata treni ya mizigo ambayo itapita hapa kuelekea Arusha, ambayo itakuwa ni treni ya kwanza ya mizigo. Kwa hiyo wananchi, nafikiri kama mlivyoambiwa, muwe makini katika maeneo yenu na treni yetu muilinde kama ambavyo mnalinda familia zenu. Asante.
Reli TV imezungumza na baadhi ya wakazi wa Arumeru ambao hawakusita kabisa kumpongeza rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi hii ya kurudisha usafiri wa reli. Tena mzee huyu anasema anajuta kwa nini anazeeka wakati mambo mazuri ndiyo yameanza kuonekana kupitia Rais Magufuli.
Hii reli hii nasema ni tunu ambayo tumeletewa na Mungu,
Kwa mwisho.
yaani kumpitia rais wetu Magufuli ambaye kwa miaka 30 iliyopita hatujaweza kuona hii reli ilikufa moja kwa moja, lakini kwa miaka 5 tu ameweza kuleta reli hii na leo tunaiona.
Asante mheshimiwa. Mimi ninaitwa Filipo Malengo, mwananchi wa kijiji cha Samaria, kiti wa kitongoji cha Bondeni. Mimi kwanza ninashukuru, lakini pili nina swali.
Mimi ningeliomba, ninaomba, kuna methali moja iliyosema kwa Kimeru na kuwa renare vishavisha noma, yaani nimezeekaje nikaacha vizuri vikija.
Sisi kama wananchi wa Samaria na Nasholi pia tunafaidika sana na mnada uliopo Kibati. Swali langu ni hivi, kwa sababu reli tayari inaanza kwenda kuanza kutumika, je, mifugo inayotokea
Hii ni tunu ambayo tumeletewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli.
naruhusika kupita kwenye kituo?